Au yoyote ambaye ustadh nani Jamal, time ndogo kidogo, unataka kuja kuwapa moyo wenzako, anything you have. Hey.
Sina zaidi ya kuongeza kwa aliyozungumza ustadhi wetu Babu Ali, kwa kuwa kama alivyotangulia kusema kuwa na experience na pia kusema kwamba tumemtangulia kiilmu, hiyo ni si sawa, kwa sababu kiilmu tuna hakika hatuja kufikia, na ndio maana wewe ndio sote tumkuja hapa kusikiza kupata faida kutoka kwako Ustadh Babu Ali. Na kama alivyozungumza kuhusu takwa, kuna point moja ambayo nataka kuongeza kwamba ni wattaqullaha wa yuallimukumullah, na umuogope Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakuelimisha. Mwenyezi Mungu akisha kukuelimisha ndio utapata kupambanua, ndio utapata kujua kwamba waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ndio utapata kujua kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye kukufungulia mambo, ndio utapata kujua kwamba Mwenyezi Mungu ndio atakaye kukuruzuku min haythu la yahtasib, kwa njia ambazo wewe mwenyewe hukuzitarajia. Sina mengi zaidi ya kusema isipokuwa ni point hiyo tu Ustadh Babu Ali, na inshallah kama Ome atatupatia zaidi, maanake sisi ni wanafunzi sote hapa. Sasa nyinyi ndio wenye kutupatia zaidi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mazungumzo yote yalikuwa mazuri, hatutaki kuharibu, isipokuwa kitu ambacho mimi nitajaribu kusema ni kuhamasishana. Usitosheke kuja peke yako, usitosheke kuja hapa peke yako, mshike mwenzako mkono. Tumetoka kule nyuma kwa sababu ya nafasi ni ndogo, tumepewa nafasi ya mbele kwa sababu tujaze msikiti. So mimi nasema ukija peke yako usitosheke, mlete na mwenzako hapa. Hayo ndo mapenzi ya kikweli. Akupendaye atakushika mkono akutie msikitini. Huo ndo ndugu, huo ndo Uislamu. Hilo la kwanza. La pili, vijana wa boxing kila Sunday tuna mambo ya kusafisha msikiti, na kwa mtu yote ambaye atakuwa free inshallah kesho, I mean Sunday, tutakuwa Masjid Konzi saa 12 tunakutana pale uwanjani pale wa tuktuk, tunafunga safari. Tukianza labda kazi kama hiyo tunaanza kama saa 1. Nasema tuna shida nyingi katika maisha yetu twahitaji sisi, na tuna mambo mingi tunataka Mungu atufanyie, na hakuna kufanywa jambo lolote na Allah isipokuwa wewe uwe karibu na Allah. Yale wewe ukimsikiza Allah na Allah atasikiza yale yako, lakini ukienda njia ambayo Allah haridhiki, basi hakuna kitu utafanyiwa. Kwa inshallah Jumapili saa 12 tukutane mapema, twende tukafanye hiyo kazi inshallah. Najua madrasa zimefunguliwa ambao wako free, inshallah tukutane pamoja.
Naona nitapata dakika mbili tatu kwa vile tabaruku inaendelea kugawanywa. Kama tulivyotangulia kusikia hapa ni kuwa hivi sasa watu wengi wanaenda mbele ya haki. Tukilala tukiamka twasikia yule ametuacha. Hivi ni leo kijana mdogo yule ametutupa. Ni kuwa misiba imejaa kwenye majumba. Sasa tuko na ndugu zetu ambao kwamba wako safari kule, wamemkosa baba yao, na kusema kweli wa kifo kama hiki kimewagutusha. Sasa ningependa tu niwaambie kwamba kifo ni njia ya haki na hakuna atakayekubakia katika ardhi hii. Sote tuko njiani, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye atakaye kubakia katika ardhi hii. Muhimu ni sisi ambao kwamba tuko njiani, tumejitayarisha na nini? Tuhakikishe tumefanya mambo mazuri ambayo kwamba yatatusaidia katika njia yetu ya kufika wapi? Ya kufika akhira. Lakini pia tumetakiwa wakati ikiwa tumewakosa vipenzi vyetu, basi tuseme maneno haya. Mtume asema ya kuwa mtu yote ambaye kwamba atapata msiba kisha atakuwa ni mwenye kusema maneno haya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha. Akisema maneno haya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi wa Mwenyezi Mungu na sisi sote tutarudi kwake yeye Mwenyezi Mungu. Allahumma, ewe Mola, ajirni, nilipe mimi, fi musibati, katika msiba wangu huu, Wakhluf li, na nipe mimi badali, khairan minha, badali ya kheri kuliko huyu aliyeniondokea. Mtume asema guarantee, Mwenyezi Mungu atakulipa kwanza msiba wako, atakupa thawabu, kisha pia atakupa badala ya kheri kuliko yule aliyokondokea. Ikiwa ni baba alikuwa akikupenda sana, utapata mwingine hata kama hakukuzaa, lakini akutizame kuliko hata baba yako. Ikiwa ni mke wako halikadhalika, ikiwa ni mume wako halikadhalika, ikiwa ni ndugu yako halikadhalika, utapata badala ya kheri kuliko yule ambaye kwamba aliotangulia. Kwa hivyo ni vyema sisi tukipata misiba basi tuwe na subra, tuvumilie na tuyaseme maneno haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi.
Mungu atujalie wenye kusikia haki na kuifuata inshallah.